Kesho wakati nafanya unabii, kuna neema nitakayoifanya hapa.
Tomorrow, when I will be prophesying, there is a grace that I will do here.
Kesho nitamweka wakfu kila mmoja wa kumtia mafuta madhabahuni.
Tomorrow, I will consecrate everyone by anointing them.
Kila mmoja nitamweka wakfu kumtia mafuta wapi?
Everyone, I will consecrate him on the altar by anointing.
Madhabahuni. Yote hii ni maandalizi ya ushindi wako.
All this is preparation for your victory.
Kwa nini nakwenda kufanya hivyo kesho?
Why am I going to do that tomorrow?
Kwa sababu ziko alama za kipepo za kimisri ambazo hautakiwi kuingia nazo katika baraka zako.
It is because there are signs of demons, the demonic of Egypt, that you are not ought to get.
Kuna wengine mna alama kwenye macho, wengine kwenye paji la uso, wengine kwenye visogo, wengine kwenye mapaja, wengine kwenye migongo.
There are others who have marks in your forehead, in your backhead, other on your thighs, on your backs.
Mna alama za kipepo.
You have marks, others you are cut, others you are burnt, thinking it's an ordinary fire.
Wengine mlichanjwa chale, wengine sijui mliungua moto, nafikiri moto wa kawaida, sio wa kawaida, ni alama zile. Kwa hiyo kesho nina kazi ya kufuta hizo kinabii.
No, those are signs. So tomorrow I have the task of wiping out prophetically.
Manake nikizifuta hizo njia hawataziona tena.
That means if I am wiping them out, they won't see those ways anymore.
Hawatakutumia kama chombo cha kufanikiwa wao.
They won't use you as their equipment of succeeding.
Hawatakutumia wewe kama chombo chao cha usafiri.
They won't use you as their vehicle.
Hawatakutumia tena ili wao waendelee, wewe ubaki vile vile.
They won't use you as that.
Hiyo ni awamu ya pili kesho.
That is the second phase tomorrow.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo njoo na mumeo, njoo na mkeo, njoo na watu wa nyumbani mwako.
So come with your husband, with your household, with your wives.
Tunapita madhabahu, tunapaka mafuta, ni kuelekea ushindi wetu.
We'll pass on the altar and apply anointing oil.
Usipuuzie nabii anachoelekezwa na Mungu kukueleza.
This is heading to our victory. Don't despise that which God is instructing prophet to tell you.